Ikiwa dhana ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF ni ufunguo wa maisha yako, basi hakuna budi kuifanya dhana hiyo ikamilike kikamilifu katika lengo hilo. Ndipo ZSSF ikachukua jukumu la kutoa elimu kwa yale mambo yanayohusu ZSSF. Siku ya leo, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF wamewaalika wakurugenzi wa utumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuwapa elimu juu ya baadhi ya mifumo itumikayo kuwasilisha michango kwa njia ya kielektroniki. Mafunzo hayo yamefunguliwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman.
Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Maalim Harun Ali Suleiman. Bwana Seif Shabani Mwinyi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ndugu Nassor Shaban Amer, Mkurugenzi Mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar. Meneja Utawala na Rasilimali Watu wa ZSSF Bwana Saleh, Bwana Hamisi Filfil, Meneja Huduma kwa Wateja, Menejimenti ya ZSSF, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Maalim, sasa kwa ruhusa yako naomba uturuhusu kuweza kuendelea na shughuli yetu hii ama kuanza kwa shughuli hii. Naam, baada ya ruhusa hiyo, Mheshimiwa Waziri ambaye ndio mgeni rasmi, kazi yangu kubwa mimi hapa ni kujulisha tu kwa sasa lile ambalo limetukusanyisha tunataka kuanza. Hivyo basi baada ya kuondoka mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF ambaye ndio mwenyeji wetu atakuwa na maneno machache ya kuweza kusema juu ya mkusanyiko huu, na baadaye basi kuweza kukaribisha na kuweza kutufungulia mafunzo yetu haya, na baadaye huko mwisho kabisa ratiba yetu kutakuwa na ufungaji. Kwa hivyo kwa wakati huu katibu yeye atakuwa anadondoa dondoa yale ambayo yatakayotokezea na sina shaka jioni ama mwisho wa kikao chetu ndiye ambaye atakuja kutufungia. Hivyo basi kwa heshima kubwa kabisa naomba sasa mgeni rasmi tumwite mkurugenzi mwendeshaji Bwana Nassor Shabani ili aweze kusema machache na kukukaribisha wewe ili kuweza kutufungulia kikao chetu hiki.
Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, Ndugu Nassor Shabani Amer amezungumza machache na akamkaribisha mgeni rasmi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Katibu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ndugu Seif Shaban, makatibu wakuu wote mliokuwepo hapa, wakurugenzi wa utumishi, wahasibu na wote mliohudhuria, assalamu alaikum. Leo mimi sio siku yangu, lakini kidogo tu Mheshimiwa Waziri, labda tujue nia na madhumuni ya kongamano hili au semina hii.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa sasa ndio mfuko ambao tunaita ufunguo wa maisha baadaye kwa watumishi wote wa sekta binafsi na sekta za umma. Kwa hiyo tumekuwa tunapata changamoto kubwa sana pale ambapo wastaafu au tunapotaka kutoa mafao kuweza kutoa yale mafao kwa wakati, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinakosekana kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini sisi ndani wenyewe tumekuwa tunajua changamoto hizi zinatokana na nini, lakini wale wenzetu au counterpart ambao tunafanya nao kazi wao hawaelewi changamoto hizi zinatokana na nini. Sasa tukasema tu tunaendesha semina za mara kwa mara, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, ili wale watu wengine ambao tunafanya nao kazi na wao wajue je, ni kitu gani ambacho kinatakiwa ili yule mnufaika apate unufaika wake kwa wakati. Kwa hiyo moja ya semina ambazo zitakuwa zinaendelea ni semina hii. Leo tupo hapa na baadhi ya wakurugenzi wa utumishi na wasio na wote wanaoshughulika na mifumo ya ulipaji. Mheshimiwa Waziri, mfuko wa hifadhi ya jamii tunaita kama kisanduku bubu. Japo si kweli, lakini kama kisanduku bubu. Kisanduku bubu kile kuna mtu ambaye kawekewa, kuna ufunguo, lakini kuna mtu ambaye kila siku anabinduliza kidogo kidogo. Kwa hiyo kila siku kisanduku bubu ukiwa unatia fedha nyingi, siku ya kufungua ufunguo wako ukifungua unapata fedha nyingi. Lakini kama kisanduku bubu kuna siku nyingine fedha zinawekwa, kuna siku nyingine haziwekwi, nyingine zinawekwa, siku ambayo utakifungua basi utakutana fedha kidogo. Sasa kumekuwa kuna tatizo kubwa sana hasa la wastaafu wanapotaka kutoa mafao yao, tunapoangalia michango yao miezi mingi inakosekana ile michango yao. Kwa sababu unaona mstaafu anakuambia mimi nafanya kazi karibu miaka 30, lakini mbona napata hichi, na kuna mwenzangu vile vile tuko sawa, yeye mbona anapata hiki. Kwa hiyo ukiangalia ile statement yake kuna michango mingi pale haijafikishwa. Pengine ni tatizo la ZSSF au labda pengine labda ni tatizo la mwajiri wake. Sasa tukasema tukae tuangalie sasa, tunataka tuende siku 14 tu toka mstaafu alipostaafu mpaka siku anachukua mafao yake, basi aweze kupata mafao yake. Lakini hizi siku 14 kuna vitu ambavyo lazima ifanyike. ZSSF pekee yetu sisi hatuwezi kufanya, lazima tushirikiane na nyinyi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, moja ya mada ambayo tunazungumza leo ni ule flow nzima au mnyororo mzima wa kuweza kuwarahisishia wafanyakazi wetu au wastaafu wetu. Kama nimesema, sisi yangu kutoa hotuba, just tunataka tuzungumze ili tujue nini lengo la madhumuni ya kuwepo hapa. Baada ya hiyo, Mheshimiwa, nakushukuru sana na karibu sana utufungulie semina hii.
Mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, maafisa mbalimbali wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii, watendaji na wakurugenzi wa utumishi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kutujalia kufika kwenye eneo letu hili la matunda ya ZSSF yenyewe. Kwa kwanza nikupongezeni kwa kutumia resources zenu wenyewe, na sasa tunaanza kuzitumia. Ni imani yangu kwamba tutatunza resources hizi, tutaziendeleza kwa ajili ya taifa na wananchi wote kwa jumla. Pili, nikushukuru wewe mwenyewe kwa kuona kuna haja ya kuandaa programu hizi au mafunzo haya. Mafunzo siku zote yana faida, yaani every time and every now and then. Haijawahi kutokea kwamba kuna mafunzo yawe hayana maana. Hata yale ambayo unahisi wewe wakati mwingine hayakupi faida, basi yana faida. Pengine wewe hukufahamu kama yana faida, lakini kuna wengine wamepata faida ndani yake. Tunakuwa kwenye round table wakati mwingine au kwenye mkutano wetu sisi viongozi tunapochea vikao, hata marais wakati mwingine anapochea vikao na baraza la mawaziri, kwa tunachangia baadhi ya mambo, na usifikirie kwamba kila kinachochangiwa pale marais anakipokea. Ni ushauri na mwenye atapima ushauri gani chukue, gani sichukue. Hata mimi kwenye wizara yangu hivyo hivyo, ikiwa na watendaji hawa wanaweza kuchangia mambo mengi, lile linalopata likiwa labda nahisi kwamba bado wakati wake sio halifai, wakati wake pengine basi wanaliacha. Na vikao kama hivi vya wakurugenzi wa utumishi, mimi nimeshuhudia vikao vingi vya aina hii, hasa kwa wakurugenzi wa mipango na rasilimali watu. Nimewahi kufanya vikao vingi kama hivi. Kwa utumishi hii nadhani kwa ni mara ya mwanzo kama sikosei, inawezekana pengine nafanyika mingine, lakini aina hii mikutano kama hii ni mara ya mwanzo. Kwa nini ZSSF wameona kuna haja hii? Na kwa nini wakurugenzi wa utumishi? Nataka kuulizana masuala haya.
Kwani asije mkurugenzi mipango? Kwani asije wahasibu? Kwani asije watendaji wengine? Kwa nini wakurugenzi wa utumishi? Bahati nzuri mimi ndio waziri wa utumishi sasa hivi. Na hii wizara nimekuwa nao sasa hivi mwaka wa 8, naweza kusema. Tokea 2012 nadhani mpaka sasa hivi bado utumishi uko chini yangu. Changamoto za mambo ya utumishi mimi nazielewa sana sana, nyingi tu. Na hata katika nilipokuwa mtendaji, nilipokuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, jukumu langu kubwa lilikuwa mipango na uendeshaji. Mwenzangu alikuwa naibu katibu mkuu akatoa jukumu la taaluma, mimi nikatoa mipango kwa sababu maeneo yangu ambayo nimespecialize kwenye planning na mambo ya administration. Sasa changamoto za kiutumishi ziko nyingi, na nyinyi mnajua hilo, unless hamviconsider tu. Manunguniko ya wafanyakazi wetu ni mengi sana, hasa hasa hivi sasa toka tumeanzisha 98 utaratibu huo 1998 tukaanzisha mfuko wa hifadhi huo. Mimi ni miongoni mwa watu wa mwanzo ambao nilikuwa mjumbe au nilikuwa memba wa ZSSF. Wakati ule ZSSF inaanzisha 98, ni sahihi, mimi nilikuwa naibu katibu mkuu wizara ya elimu, na nashukuru sana nikachangia 98, 99 mpaka 2000. Baadaye nikaingia kwenye politics, nikaenda kwenye jimbo, nikaacha kazi. Unaacha kazi maana yake sheria ndio inaniambia ukiwa naibu katibu mkuu na level fulani mshahara lazima uache kazi. Siku hizi kidogo mambo yamepungua pungua, unachukua likizo bila malipo au unachukua likizo pale ambapo unafanikiwa unaendelea, ukifanikiwa utakuja kuendelea, lakini wetu inform mtendaji mkuu au katibu mkuu siku 14 kabla ya kwenda kuchukua fomu, unatoa taarifa mapema. Lakini ilipofika 2006 kuna mtu akanishawishi jambo, akaniambia, unajua wewe ZSSF unaweza kuchangia hata kama huko kazi utumishi, ni mwanasiasa. Kwa kivipi? Akanifahamisha. Nikaja ZSSF, anambia unasemaje? Kama mimi nataka hivi sasa na miaka 55 tuseme, lakini ikifika miaka 60 mimi nipate kiasi fulani cha pesa, milioni 100 mfano. Wakakalkule hesabu zao pale kitaalamu formula, nikafahamishwa mpaka nikafahamu. Lakini tatizo linalotokea ni nini? Baadhi ya wakurugenzi wa utumishi ni responsible mfanyakazi, tarehe ya kuajiriwa, tarehe ya kuzaliwa, kumbukumbu zote muhimu ziko kutumishi, kwa sababu wewe ndio mwajiri. Wewe katibu mkuu ndio mwajiri mkuu wa wizara, utumishi ndio kwenye data zote za watumishi. Je, takwimu zile zimeziweka vizuri mahali pazuri zikihitajika zitafanyika? Je, mna mpango wa kujua kwamba tarehe ngapi ikifika fulani atakuwa tayari anaanza mpango wa kustaafu? Do we know that? Tatizo linakuwepo, inafika mpaka ile miaka ya kustaafu, miaka 60, hamjafanya taarifa zote, hamjapeleka kote kwa wafanyakazi wangu huyu, wala hammshauri, anachukizwa tu, anapata barua kutoka utumishi kwamba ikifika tarehe fulani si mfanyakazi tena wa serikali. Je, tumemwandaa yule? Tulimweleza yule? Tatizo hilo ni kubwa. Wafanyakazi lazima tuwape elimu kila wakati, na wewe kazi yako inakuwa nzuri baada ya kufanya kazi kuridhika kazi pale katika idara yako. Wakichafuka wale, na wewe huna utaalamu, na wewe utachafuka tu. Ikifika siku mahali umeharibika, malalamiko yamekuwa mengi, yamefika mpaka kwa kufika huko, utatumbuliwa. Hakuna mchezo, kwa sababu hakuna kitu kinachouma kuliko mtu kumnyima haki yake au pesa zake. Sababu haki katiba tena ni haki yake. Sasa mafunzo haya tusiyachukulie madogo madogo tu, yana faida kubwa ndani yake. Kumbukumbu kuziweka vizuri, data za kila mfanyakazi, kazaliwa, tarehe ya kuajiriwa, mpaka tumemaliza muda wake wa miaka kufanya kazi.
Katika kumbukumbu za ZSSF zitabaki kuwa mkutano wa mwanzo ambao ulihusisha watu wa nje katika ukumbi huu, basi mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Harun, kwa sababu huu ni mkutano wa mwanzo wa ukumbi huu kutumika kuwaita watu wa nje. Kwa hivyo kumbukumbu zitabaki.
Baada Ya mgeni rasmi ni kuondoka, mafunzo yakaanza. Mtoa mada wetu ndugu Haji Ali Amer, ambaye ni meneja TEHAMA wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, akawasilisha mada ya uchangiaji kwa mfumo wa kielektroniki.
Mada inaitwa uwasilishaji wa michango kwa njia za kielektroniki. Kabla sasa kuendelea moja kwa moja, labda nitoe tafsiri hasa ya ZSSF inakusudia nini kuwasilisha michango kwa njia za kielektroniki. Kuwasilisha michango kwa njia za kielektroniki ni kutumia mifumo na njia zote za kielektroniki kuiwasilisha michango ZSSF pasi na kufika ofisini. Kwa hiyo hatua ya kwanza inapoanza ya kuandaliwa hiyo michango mpaka utaratibu wa kuiwasilisha mfuko wa hifadhi ya jamii na mpaka unakwenda kufanya malipo, hizo zote huwa zinafanyika kwa njia za kielektroniki. Nimejaribu kuandaa PowerPoint ambayo itakuwa inaonekana hapa mbele yangu, lakini mtanisamehe washiriki, tujatoa katika muundo wa hard copy, badala yake uko katika soft copy na tutazituma hizi kwa sababu bado ni waumini wa hiyo ajenda ya electronic. Kwa hiyo tutazituma hizi, bado zitawafikia watu na maelezo yale yale ambayo mimi nitayatoa yatafika. Sasa kabla ya kuanza kuigusa hasa, nigusie kidogo faida hasa za kutumia njia hii, ili baadaye, kwa vile washiriki wengi na katibu wakuu wa wakurugenzi wa utumishi waione kwa mlinganisho na ile utaratibu wa mwanzo kabisa ambao wa kuwasilisha mchango kwa hifadhi ya jamii. Sasa utaratibu huu ambao tumeuanzisha hivi karibuni una faida nyingi. Moja wapo kwanza, mwandaaji wa hii michango ya wanachama anafanya hilo akiwa nyumbani au ofisini kwake. Akishamaliza kuiandaa katika huo mfumo wa kielektroniki, hatalazimika kuja kuiwasilisha. Utaratibu wa awali au wa hapo mwanzo, na baadhi ya taasisi bado zinaendelea, ile michango inakuwepo katika karatasi, orodha ya waajiriwa wote ambao wanafanya kazi chini ya mwajiri fulani inakuwepo, na viwango vyao vya mishahara na kile kima cha michango hasa anayowasilisha inakuwepo.
Je, ni ipi faida ya kutumia mfumo huu? Ndugu Haji Ali Amer, meneja TEHAMA wa ZSSF, anatufafanulia.
Sasa faida ni hiyo, kwanza inakuwa ni urahisi wa kufanya hiyo, lakini kumbukumbu pia zinabakia pande zote mbili. Kwa hiyo anayetuma hiyo michango na sisi tunapata kwa muda wote. Lakini michango hii au uwasilishaji huu kwa sasa hivi kwa baadhi ya benki haulazimiki kwenda kwenye benki husika ukafika kule, bado kuna benki zimewezesha watu kufanya malipo akiwa huko huko aliko nyumbani. Kwa hizo nazo ni faida, lakini tunaepuka mambo mengi sana. Kama utafanya kuwa katika mifumo salama hiyo ya kibenki, bado malipo unaweza ukafanyia ukiwa huko, na ni njia salama kuliko kubeba kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya kwenda kuzideposit kwenye akaunti ya ZSSF, inategemea na benki ambayo unafanyia miamala. Kwa hiyo hizo ni faida hasa na tutaziona. Lakini jingine pia, ZSSF inahudumu mpaka saa 10 kwa siku za kazi. Kwa hiyo mazingira yoyote kama ingebidi uwasilishe michango pale, ungebidi uyafanye kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Lakini kwa mfumo huu ukitaka kujiandaa michango saa 8 ya usiku, saa 9, saa 7, muda wowote bado inaweza ikafika, kwa sababu kinachofanya kazi ni automation, mifumo ndio inapokea na inaiweka. Tutakuja kuongelea topic ya mbele huko, kuna mwenzangu ataiwasilisha, lakini unapoiwasilisha huko benki baada ya kufanya malipo, huna haja hata ya kuja, na hiyo michango itakuwa imefika katika akaunti za wanachama mmoja mmoja baada tu ya wewe kufanya malipo. Sasa kwa maelezo hayo, nisizungumze sana na mwenyekiti amegusia swala la muda, nitakwenda hapo. Pana PowerPoint na nisingependa niipitie hasa, nisingependa niipitie kwa kuwa ni mafunzo ya vitendo.
Je, nini maana ya control number? Ndugu Haji Ali Amer, ambaye ni meneja TEHAMA wa ZSSF, anaendelea.
Michango kwetu sio atakuwa kufanya malipo halisi. Ili nilisisitize. Kwa hiyo wawasilishaji michango bado wa kutumia mfumo huu wako salama. Anachowasilisha ni orodha. Kikubwa sisi tunachofanya baada ya kuandaa huo muamala, tunampa control number. Sasa labda ni tafsiri control number na imekuwa ni common term sasa hivi kutumika ni nini? Control number kwa kirahisi tu ni namba ya kumbukumbu ya huo muamala ambao wewe unaofanya, na imefanywa hivi kwa sababu ni rahisi kutambua zaidi.
ZSSF inapokea michango kutoka sehemu tofauti kwenye private, government na parastatal. Kuna kipindi tulikuwa tunakumbana na tatizo kubwa sana la michango, waajiri wanaenda kupeleka kudeposit kwenye akaunti ya ZSSF, alafu anarudi kwake hadi kuleta ile orodha pale, lakini anakuwa tayari ameshafanya malipo. Sasa kiwango kile kikawa kinakaa mpaka ikafikia kuna kipindi fulani kuna kiwango kikubwa sana cha tunasema non credit, fedha ambazo zimeingizwa hazina maelezo kamili, zipo kule ni za michango, lakini hawakuwa na maelezo ya ziada. Na ikumbukwe kwamba michango inapoletwa benki, kama mwajiri analeta michango yote ya lump sum kwa wale waajiriwa wake anaiweka. Sasa tunaiweka. Kwa hiyo ukiweka utaratibu huu wa control number, kila malipo yakipitia hii control number, maana inakuwa hamna namna malipo hayo hayatambuliki. Ni kama ilivyo kwenye vitu vingine, kila binadamu ana jina lake, kwa hiyo au kila mtu ana jina lake, ni rahisi kumtambua. Kwa hiyo na hii kila miamala inakuwa control number. Hiyo ndio dhumuni kubwa hasa la hiyo control number. Lakini sasa unafanyaje au unawasilishaje michango kwa kutumia huu mfumo wetu sisi? Unatumia tovuti au website au web portal, watu wengine wanasema hivi, na unatumia web browser yoyote. Urahisi wa huu mfumo, akiwa mtu anatumia Internet Explorer, anatumia Mozilla, anatumia Chrome, bado ana uwezo wa kuutumia. Ni mfumo rahisi sana, na tumefanya hivyo kwa sababu watu wanatumia vitendea kazi vyenye teknoloji tofauti, lakini bado maeneo yote haya. Sasa unachofanya, utaandika kama pale ambavyo inaonyeshwa https www.zssf.online.zssf.or.tz. Samahani. Hii ni njia ambayo utafika wewe kwenye hiyo tovuti hiki ambacho kimewasilishwa hapa, namna ya kuiwasilisha hiyo michango, inabidi ufungue hapa, na utakapofungua hapa hautaweza kutuma tu michango moja kwa moja. Kuna njia za kiusalama tumezizingatia, kwa sababu hapa ni kama ilivyozungumzwa na Mheshimiwa Waziri hapa, ndio mwanzo wa haki za waajiriwa zinapoanza kuandaliwa. Na maana kama kuwa kuna makosa, kama kuwa mfumo hauko salama, inawezekana ukatengeneza tatizo kubwa sana. Kwa hiyo utakapofungua itakuwa na muonekano kama ufuatao. Sasa tutapita haraka haraka kwenye hii ili tuende kwenye practical tukione kama tumesafisha. Lakini njia nyingine, ikiwa hii inakuia ngumu namna ya kuifika au kuikumbuka, basi unaweza kwenda kwenye browse, kwenye website ya ZSSF www.zssf.or.tz, alafu utaenda chini kabisa kuna kipengele au kuna sehemu imeandikwa Employer Support. Utakapobinya pale au utakapo click itafunguka sehemu hii iliyohusika. Kwa hiyo hapo utakuwa unaanza sasa kuifikia tovuti ya uwasilishaji michango wa ZSSF. Mfumo huu tulivyouandaa, hatukuandaa kwa ajili ya kupokea tu michango. Ikumbuke kwamba ZSSF tuna miradi ya uwekezaji, hili jengo likiwemo mojawapo, kuna wapangishaji na ambao walikuwa wanalipa, lakini ili kuweka udhibiti, basi na wao tumewatengenezea utaratibu wao wanapitia njia hii. Sasa hii sehemu ambayo inaonekana hapa ina namna tatu ambayo mtu anaweza kwanza akajisajili. Ya kwanza, unaweza ukajisajili kama mwajiri ambao unaleta michango kwa ajili ya wafanyakazi au waajiriwa wako, lakini njia ya pili unaweza ukajisajili kama individual contributor. Mwalimu Haruna ametoa mfano yeye mwenyewe kwamba pamoja na kwamba alienda kwenye siasa, lakini kuna kipindi alikuwa anajichangia yeye mwenyewe. Sasa kama na bado sisi tunao watu wa namna kama ile hivi sasa hivi watatumia sehemu hiyo ya kujisajili kama, lakini pia tuna watu wa investment customers hawa ambao wana nyumba zilizokuwa wanazilipia zile za kule mbele au wapangaji wa hapa wataingia katika hicho kipengele cha tatu. Hapa bado mtu hajasajiliwa, anaamua yeye kuchagua ni sehemu gani hasa na anataka kuhusika kulipa hiyo miamala kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo baada ya screen hiyo itakupeleka screen nyingine. Sasa nilizungumzia swala la usalama wa huu mfumo. Hakamilishi mtu kujisajili kwa kutumia tu huu mfumo ikawa imewezekana. Kuna fomu hii hapa, samahani tutaipitisha baadaye, lakini nitakiwa niionyeshe hapo. Hii fomu ni lazima ijazwe na ijazwe katika muundo huu wa hard copy. Ina sehemu tatu hii fomu. Ina sehemu kwanza ya taarifa za hiyo taasisi ambayo mtu anataka kuiwasilishia michango, lakini na sehemu ya mtumizi kwa maana ya user. Tukitolea mifano kwa taasisi za serikali, inawezekana mtu anatoa kwenye shirika, Labda shirika la bima, anatoka shirika la bandari, anatoka SUZA, kokote anapotokea. Kwa hiyo taarifa zitakazokuwa zinajazwa kwenye kipengele cha mwanzo zitakuwa za huyo mwajiri kama ni SUZA au kokote. Sehemu ya pili itakuwa ni ya yule sasa atakayekuwa anatumia huo mfumo. Hii fomu inajielezea. Ni taarifa tu za kuzijaza za mhusika. Lakini kitu cha msingi hapa kutakuwa kuna nambari ya simu na barua pepe. Na ndio maana kama itakumbukwa mwanzoni nilitoa tangazo kwa wale ambao wanatendea kazi, tunaomba jina la taasisi na nambari ya simu ili tuziweke kwenye mfumo wa nani. Lakini kuna sehemu nyingine, yule ambaye anatoa haya mamlaka, kuna ngazi tofauti, mawizara kuna katibu mkuu, kwenye mashirika atakuwa mkurugenzi mkuu, inategemea na kampuni hizo binafsi anaweza akawa ni mmiliki mwenyewe, lakini mwisho ni lazima huyo mmiliki mwenyewe au katibu au mkurugenzi atoe ithibati kwa kufanya declaration kwamba kweli nimemruhusu mtendaji fulani awe anatumia huo online. Tunafahamu makatibu hawawezi kuwa wanashughulika na namna ya kutengeneza na kuwasilisha michango ya watendaji wakati wapo maafisa utumishi au wakurugenzi wa utumishi ambao wanasimamia. Kwa hizo ni sehemu tatu na hii fomu siitoa. Sasa fomu hiyo sasa ndio itakayokuwa taarifa zako zimechukuliwa, tumezijaza kwenye mifumo ya ZSSF ambayo inahifadhi taarifa za waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo nambari ya simu ya yule mtumiaji hasa itawekwa. Atakapokwenda kule kujisajili baada ya kusha kuchagua, kama akichagua ile tuende kwa mfano wa kwanza, na kama employer ni lazima itamtaka aingize nambari ya employer. Sisi ZSSF kila mwajiri pale tumemweka na nambari yake ya uajiri. Kila mwajiri. Kwa mfano sisi ZSSF sisi ni nambari 1, nambari ya uajiri. Kwa kila shirika na wanaowasilisha michango pale wanalijua. Kwa wale ambao hawajui, tutajaribu kuwapa hizo taarifa. Kwa hiyo baada ya kuweka hizo namba za mwajiri, itatumwa message. Tutajaribu kuiona hiyo, itatumwa message kuja kwenye nambari ya simu au email ya yule mtu ambaye amewekwa kule kama atakuwa mtumizi wa huu mfumo. Kwa hiyo hapo tu kwanza ni kwamba process hii haikamiliki au hatua hii haikamiliki mpaka mtumizi yule au user yule nambari yake ya simu au email iliyo imewekwa kwenye mifumo, na hiyo haiweki mpaka hii fomu iwe imejazwa kwa ithibati. Baada ya hapo, hiyo nambari inayotumwa ikishawekwa, utatakiwa kuna sehemu imeandikwa verify employer number. Ukituma utatumia hiyo message, itakuleta hapa, utaingiza hii nambari. Kwa mfano huyu alitumiwa nambari hizi na tunaziita OTP. OTP kirefu chake ni one time password. Mfumo huu nambari utakayotumiwa baada ya muda ina expire, huwezi kuitumia zaidi ya saa moja au. Kwa hiyo sio kama ni OTP utakayotumiwa leo alafu hiyo ukamilishe zoezi la usajili kesho kutwa.
Je, kwa mtu anayejisajili kwa mara ya kwanza anatakiwa afanye nini? Ndugu Haji Ali Amer, meneja TEHAMA ZSSF, anatueleza.
Sasa kwa mtu ambaye anajisajili kwa mara ya kwanza, nitachagua kipengele hichi hapa kwamba kwanza kitaniuliza kama nimesahau neno la siri. Sasa sijawahi kusajiliwa, siwezi kukitumia hiko. Nitatumia don't have account, click here to register. Kwa hiyo tuta click hapa kwenye click here to register. Tunaona hapo moja kwa moja, ikiwa hiyo kompyuta ina connection ya internet, maana kama itavyoonekana itatufikisha katika mazingira haya ambayo tunayaona. Na sisi kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kujisajili kama waajiri ambao tutakuwa tunawasilisha michango kwa niaba, tutachagua kipengele cha kwanza hapa. Hivi vyote vinafanya kazi, lakini for the sake ya haya mafunzo sisi tutachagua hapa. Naomba ukichagua register as employer utabonyeza next. Mazingira haya ndio yatakayokuja.
Baada ya meneja TEHAMA wa ZSSF ndugu Haji Ali Amer kumaliza mada ya uchangiaji kwa mfumo wa kielektroniki, mtu wa mada ya pili ndugu Madi Jafar Khamis ambaye ni mkuu wa usimamizi wa mifumo wa ZSSF akawasilisha mada ya mobile application, yaani kwa kifupi kama mobile app.
Kwa sasa tutawasilisha mobile application. ZSSF kwa miaka 3 sasa hivi tumezindua mobile application ambayo inatumika katika simu za aina mbili, simu za Android na simu za iOS au na iPhone. Hii mobile application ipo na inafanya kazi, na hapa kidogo itatoa mwongozo Ili tuone namna gani nyinyi kama maofisa ama viongozi katika mawizara na ofisi pia mufikishe ujumbe kwa watumiaji wengine ili nao waweze kuitumia ili kuona taarifa zao. Watu wote, ile mtu yoyote ambaye anahitaji taarifa za ZSSF ambazo haziambatani na taarifa za wanachama anaweza kuzipata. Kwa hiyo mtumiaji wa mwanachama atakwenda katika mwanachama. Tutaendelea mbele tutaeleza zaidi kwa wanachama kwa sababu tunataka kuona vipi mwanachama anaona taarifa zake. Inayofuata sasa ataendelea mbele ili kuwasilisha hilo ombi lake la kuweza kujiunga, na ikifika kwetu atakwenda, itakuja kuangalia. Katika kurahisisha pia, tumeona kuna watu wana simu ndogo ndogo, simu ambazo hazina internet au hazina browser, hazina facility ya kuweza kwa download application hizi. Mwanachama yule ambaye amejisajili katika mobile application na hata ambaye hajajisajili ana uwezo kujisajili upya katika members portal. Kuna portal maalum ambayo nayo inapatikana. Muda wetu hauko vizuri sana, lakini tungeeleza detail, lakini kwa haraka haraka inapatikana katika anwani yake ni mobile.zsf.or.tz, mobile.zsf.or.tz. Mtu anayefungua portal hiyo, akifika pale, ikiwa mtumiaji mara ya kwanza ana nafasi kujisajili, ni sawa sawa alivyojisajili katika mobile application, lakini kule anajisajili upande ule kama huko hajajisajili. Ikiwa tayari amejisajili katika mobile application, basi hana haja kujisajili kule, ana login na account yake, anaendelea na matumizi. Na taarifa ambazo anazipata zinalingana na hapa, isipokuwa tu kidogo ya mafao ya michango kule, na kwa sababu ni application ni system ambayo inapatikana katika kompyuta ama laptop au kifaa ambacho kikubwa zaidi, kuna nafasi ya kupata full statement ya miaka yote katika screen moja. Hiyo ni tofauti moja hapo. Na taarifa nyingine ambazo za general maybe kule hazipatikana kwa sababu yuko katika website ambayo website yenyewe tayari na taarifa nyingi za mfuko. Lakini mwanachama au user ambaye yupo katika mobile application, same account anaweza kutumia katika members portal ambayo inapatikana katika tovuti ya mfuko nayo. Kwa hizo ndo taarifa ambazo mwanachama sisi tulizowekea kwa ajili ya kuweza kuona taarifa zao na kuweza kufuatilia na kuweza kupata huduma za mfuko bila ya kuja ofisini.
Ndugu Hamis Filfilithan ambaye ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja, naye akazungumzia kwa ujumla wake kuhusu hifadhi ya jamii.
Katika uwasilishaji wangu na maeneo manne matano nitayagusia, mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kama unavyoona hapo, nadhani na presentation tunayo. Kwanza nitazungumzia kijumla tu what is hifadhi ya jamii. Kama ilivyo yenyewe, unaweza kusema ni hifadhi kinga kwa jamii kutokana na majanga au contingencies zote ambazo zinatokezea zinamsababishia mtu kupoteza kipato chake au kumpunguzia uwezo wa kupata kipato. Maana inawezekana kikaondoka kabisa au kikapungua. Kuondoka kabisa, mtu akifariki, maana ndio hana namna ya kinachoweza kumuondosha kabisa akapata ulemavu ambao hasiwezi kufanya shughuli zake. Kwa hiyo maana hapo tayari amepoteza. Vile vile inachukuliwa kwamba mtu akifikia umri wa kustaafu, unajua uwezo wa kufanya kazi nao umepungua. Lakini hiyo katika aspect ya kazi. Lakini hifadhi ya jamii inahusia maeneo mengi. Unaweza kupoteza kipato kutokana na muda uliotumia kwenda kupata maji. Kwa hivyo hizi huduma za maji unajua ni hifadhi ya jamii. Inawezekana inakupotezea kufanya shughuli zako vizuri kwa sababu muda wote unaotumia kuwapeleka watoto skuli, kuna watoto 30. Pia ni hifadhi ya jamii. Ndio maana ukaona nchi za wenzetu katika social security aspect wana zile family benefit, child benefit. Kuna watu wanaondoka Zanzibar wanaenda Ulaya huko kwenda kuchukua mafao ya watoto, ndio eh? Basi yote ni sehemu ya hifadhi ya jamii. Lakini kwa upande wetu sisi, kutokana na uwezo wetu na ukiangalia ile ILO Convention, maana yake tunaangalia kutokana na uwezo tuliokuwa tunao, tumejikita zaidi katika maeneo ya kazi kwa wakati huu, na shughuli nyingine najua zipo zinafanywa kwa kupitia katika mechanism nyingine ambazo nitazieleza kidogo. Sasa kutokana na hiyo, hifadhi ya jamii inaweza kuingia katika mifumo rasmi hasa ilikuwa mitatu. Kwanza assistance, kwa maana social assistance ambayo hii mara nyingi inakuwa finance na taxes tunazozilipa sisi kama kodi, na nyingine tunapitia kwenye insurance, social insurance ambayo ndio kama ndio kwa sisi hii ya ZSSF. Kwa maana kuna mtu analipia mchango alafu uone ile janga gani ambalo limeainishwa katika skimu hiyo alikuwa nayo, na nyingine ni mifumo ya ziada. Hii mara nyingi ni voluntary, kwa sababu nitasema kwa aspect ya Zanzibar kwenye assistance sasa hivi tunayo ile tunaita bima ya wazee, tunahitaji maana ikiwa miaka 70 anaipata Shilingi 20,000. Lakini kwa yule alikuwa na kazi, maana yake na ZSSF ipo. Akawa anajihisi kwamba baada ya ZSSF mimi bora nijiwekee na mimi mwenyewe, ndio inakuja ile mfumo wa ziada ambao unakuwa ni supplementary, una supplement from what you have saved kutoka 70 imetoka serikalini ile ambayo ulifanyia kazi, na mwenyewe unajiwekea ziada ili utakapostaafu kuna kipato ambacho mwenyewe umekikisia kitakuwezesha kama alivyofanya Mwalimu Haruna. Na ni kweli mwanzo mwanzo Mwalimu Haruna alipokuja akaambia mimi hapa siji tena kwenye uhakiki, na hakuna mtu yoyote ZSSF amsahau kwa uhakiki kumfanyia uhakiki Mwalimu Haruna, sababu anajua kishindo chake akimsahau itakuwa vipi. Lakini na ikitokezea kwamba huyu mtu hayupo tena, tutajua nchi nzima, tutajua kama sasa Mwalimu Haruna hayupo. Kwa hiyo maana yake tutazuia malipo yake ya pension. Lengo la kufanya uhakiki ni kuhakikisha tunamlipa mtu halali, kwa sababu halali wake, kwa sababu mtu anajulikana, ndio maana naye akasema na mimi sije. Lakini kweli mwanzo tulimzuia na akalipa hiyo kazi, nikafuatilia kila mahali. Sasa kutokana na hiyo tukajikuta kwamba ZSSF tunakuwa katika ile insurance, kwa maana kuna watu wanauchangia ambao ndio ZSSF bima ya jamii, lakini tukauchukua na mfumo ule wa ziada wa ZSSF, kuna mfuko pale wa kujichangia kwa hiari. Lakini kutokana na hayo, ili tuyatimize, tujiwekee katika hiyo bima, kuna mambo ya msingi lazima tuyafanye. Lazima tuhakikishe kwamba tunamtumia, tunamsajili, ndio tunatumia mifumo ambayo tumeeleza hapa, tunakusanya michango, tumeona namna gani michango inaweza kuwasilishwa kwa sasa hivi kutokana na development ya teknolojia ilivyo, lakini pesa zile zinapelekea katika kukusanya michango, maana kupata taarifa za wanachama, mwanachama anapata taarifa kutoka maintenance tofauti tofauti. Lakini mwisho wa kazi zote, hata ukiangalia kwenye dira ya ZSSF ni kuhakikisha kwamba tunalipa mafao kwa kutumia weledi na wastaafu, wafanyakazi ambao wako committed kufanya shughuli zao ni kulipa mafao. Lakini ili ulipe mafao sasa ni kutokana na pesa ambazo uliziweka na uwekezaji uliofanyika. Ndio maana kazi ya uwekezaji imeingia katikati pale, imeingia katikati kwa maana baada ya kukusanya michango yako lazima iwekezwe ili uje ulipe mafao. So mafao ni jambo zito kidogo, discussion yake inawezekana kwa kubwa, mara nyingi inaingiza katika vikao vyetu vile vya stakeholders conference, inategemea na nchi yenyewe, uwezo wake, au ndio kwa vikao vyote ambavyo mwenyewe unaweza kuona unataka ilipwe.
Waswahili husema asiyeuliza hana jifunzalo, na kwa washiriki walipata fursa hii wakauliza maswali ili kuzidi kujifunza, na wakufunzi ama watoa mada nao hawakusita kuwapa majibu fasaha ya maswali yao.
Naitwa Juma Nyasa, mkurugenzi uendeshaji na utumishi tawala za mikoa. Katika ufanyaji wa kazi inaonekana tutautumia maafisa utumishi huu mfumo, lakini tunajua katika taasisi zetu kuna watu wa TEHAMA ambao wako faster zaidi katika kazi hizi. Sasa nilikuwa najiuliza tu kidogo na pengine kutaka ufafanuzi. Je, wanaweza na wao pengine wakawa wanahusika kwa kazi gani, au tunaweza vipi tukawahusisha hawa watu wa TEHAMA? Tunaweza kutumia, wahasibu wanaweza kutumia, maafisa utumishi wanaweza kutumia, lakini je, na wao tunaweza kukawa na room gani ya kuweza kuwatumia? Lakini jingine ilizungumzwa hapa, hii michango tunaanzia hapa, mfumo ndio umeanza labda Julai hii ya kielektroniki, lakini je, zile kasoro ambazo ziko kwenye miaka 2004, 2006 kule kuna gepu na ilikuwa pengine hakuna mawasiliano ya karibu ya hizi taasisi, mtu hajajaziwa miaka miwili au mitatu. Sasa kwa vile vile, je, kutakuwa kuna utaratibu gani kwa ile miaka ambayo zile taarifa zake, kwa sababu tunahama tu tunaenda kwenye kielektroniki, lakini huku nyuma kuna magepu. Je, hapo inakuwaje napo zaidi, pengine kwa nataka kufahamu.
Kwa jina naitwa Maisha Makarani, natokea Zatiko. Swali langu nilikuwa nauliza kuhusiana na masuala ya sheria ambayo tumepresentiwa hapa. Kwanza nashukuru mwasilishaji wote, nashukuru amewasilisha vizuri. Nilikuwa nataka kujua kuhusiana na swala la ZSSF katika sheria, sijaona maswala inazungumzia masuala ya mikopo, na kama tulivyokuwa tunajua kwamba michango yetu mingi sisi wanachama tunaichangia, lakini tunaona ZSSF haijajihusisha katika swala la mikopo. Na la pili, swali la kusaidia ile miradi ambayo inafanya kazi katika ZSSF, tulikuwa tungependa kufahamu vipi inaweza ikawasaidia wanachama kwa upande wa uchangiaji. Na la tatu, tulikuwa tunahusiana na swala la watu kwenda hija. Tungelipendelea hili Swala la watu ambao wanapenda kwenda hija ambao wameshachangia kwa kima kikubwa, ni vyema wakasaidiwa at least kwa kila mwaka mngeplani kwamba idadi ya namba hii wangekuwa wanaenda kwa ambao wanahitaji. Na la nne, mimi kwa upande wangu naliona fao la uzazi bado ni dogo, kwa hiyo ni vyema mkakikokotoa tena ili nikaweza kuwasaidia wazazi. Asante sana.
Wanaoandaa michango ya wanachama mara nyingi kwenye ofisi zetu hizi wanakuwa ni maafisa utumishi, wakurugenzi utumishi au ikiwezekana wahasibu. Maafisa TEHAMA wako kwenye taasisi husika kwa ajili ya kutoa msaada katika eneo hilo la TEHAMA. Ikiwa taasisi husika michango pia inaandaliwa na maafisa TEHAMA, basi wanao uwezo wa kushiriki katika kutumia huo mfumo. Hauzuii mtu ambaye ana kada fulani, lakini wakiwa wanataka kutumika kwa ajili ya msaada, ikumbukwe mfumo huu mtu anaingia kule kwa kutumia username na password. Kwanza haturuhusu au haiwi recommended taarifa hizo zikawa shared kutumika kwa namna mengine, kwa sababu baadaye tutakapokuja kuangalia mfumo itaonekana mtendaji fulani ndiye aliyefanya, wakati kumbe kwa namna hii. Ikiwa inabidi kumtengenezea account, mfumo unaruhusu yule afisa ambaye amepewa mamlaka hayo anao uwezo wa kumwongeza mtu mwingine ikiwa amepata ile nafasi. Kwa hiyo maafisa TEHAMA kwa swala la msaada wanaruhusiwa kutumia, lakini ikiwa wao pia ndio wanashiriki katika kuandaa michango, pia nao wanaruhusiwa, mfumo hauzuii. Lakini inakatazwa kumpa mtu ilivyo kwenye mfumo wote, sio mfumo huu tu, password yako akaitumia, chochote kinaweza kutokea, alafu baadaye ikaonekana taarifa za kwako wewe zilizo process hiyo.
Kiwango cha fao la uzazi wakati tunaanza mwaka 2014 ilikuwa inalipwa 84,500 ndio tulipoanzia, lakini tulipokuja huko 2000 nadhani 17 sijui ilipandishwa, yani iliongezwa fao la uzazi kwa 101%, yani kutoka 84 mpaka 185,000 ni zaidi. Lakini what determine ni kule ndani yanatakiwa aidha fao liongezwe la uzazi au lipunguzwe. Dadangu alipouliza maswali ya mikopo, sheria yetu haizungumzi chochote kuhusiana na mkopo. Ni 2016 tu ndio mfuko wenyewe uliruhusiwa kukopa. Kwa hiyo hakuna fao la mkopo, lakini mikopo ZSSF ipo kama bidhaa. Tuna mkopo tunaita education loan, mkopo wa elimu kwa yule mwanachama ambaye kachangia ZSSF kwa kipindi kisichopungua miezi 24, amepata udahili chuoni, anataka kwenda kusoma kwa ngazi yoyote, certificate, diploma.
Mkurugenzi mwendeshaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, ndugu Nasor Shabani Amer, akasema machache na akamkaribisha Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Bwana Seif Shabani Mwinyi kwa ajili ya kutufungia mafunzo haya.
Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na wote ambao tupo hapa kwenye semina yetu, nadhani tumepata mengi mazuri ambayo tulikuwa tunajua na tulikuwa hatuyajui, lakini kidogo tulizungumza machache kuhusu mfuko wa hifadhi ya jamii zaidi ya yale yaliyozungumzwa. Mfuko wa hifadhi ya jamii kazi yake ya msingi ni kulipa mafao na kuinua mgongo, hiyo ndio kazi yake ya msingi. Lakini mwezeshaji mmoja ni salama hapa alionyesha kile ambacho tunakichangia, mtu akistaafu anakuwa zaidi, lakini kile zaidi kinapatikana vipi? Kile zaidi kinapatikana ile michango yenu kidogo kidogo ambayo inakuja pale, sisi tunatafuta uwekezaji wenye tija mzuri, tunawekeza ili tupate profit. Then mwisho wa mwaka au wakati mtu akifika muda kustaafu, sisi tuweze kuongeza chochote. Sasa investment ambazo tunazifanya zinafanywa na mfuko wa hifadhi ya jamii, lakini zile investment chanzo chake ni mchango ya wanachama. Kwa hiyo kila mwanachama anaweza au ana wajibu na yeye kushiriki kwenye zile investment. Kwa mfano, kwenye Michenzani Mall, tumejenga Michenzani Mall. Hii Michenzani Mall sio ya wafanya biashara. Hata wale wanachama wetu wa mfuko wa hifadhi ya jamii ambao kuna michango yao wameleta, kama wana biashara zao wanaweza kuja kukodi, kwa sababu ukikodi, lakini sasa kile unachochangia wewe unajiongezea nguvu kwenye yale mafao yako au kiwango chako. Kwa hiyo tuna miradi yetu mingi na miradi ambayo tunaongeza ni ya watu wote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka au yani yuko tayari kuja kuwekeza zaidi kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, basi ajitokeze.
Mwenyekiti wetu Bani amezungumza, sasa hivi tunaangalia kwenye uwekezaji mwingine zaidi, kwa sababu tunajikita sana kwenye majengo, lakini tunaangalia zaidi kwenye money market au ya huu uwekezaji wa kifedha, treasury bill, bonds na nyingine nyingine. Lakini tunatafuta maeneo sasa tujenge nyumba za bei nafuu, kwa sababu tujaribu kujenga nyumba zetu za Mbweni kidogo zimekuwa ghali na watu wengi hawazimudu. Sasa hivi tunatafuta maeneo ya kujenga nyumba za bei nafuu, lakini special tumekusudia kwa wanachama wetu wa ZSSF, wastaafu na hata watu wengine. Kwa hiyo mimi ningeomba tu ikiwa mradi huo umekamilika, maeneo kidogo ya rahisi tumepata, kwa sababu nafuu unatokana na maeneo, kwa sababu ukigusa kiwanja kikiwa kina bei kubwa, nyumba iliyojengwa hapo itakuwa nafuu. Lakini sasa hivi tunajaribu kuzungumza na serikali, wamiliki wa ardhi watupatie ardhi kidogo bei nafuu, tuweze kujenga hizo nyumba za bei nafuu. Kwa hiyo zikimalizika, wale wanachama ambao wanachangia mfuko wa hifadhi ya jamii, ingekuwa vizuri zaidi wao ndio wa mwanzo kuja kujitokeza kuziomba zile nyumba. Isiwe sasa tunakaa tunalalamika hizi nyumba ghali, nyumba ghali, atakuja mtu mwingine ambaye hakuchangia atazinunua. Japo kama akinunua ndio wewe unapata hiyo kiwango chako, lakini vizuri zaidi yule mwanachama mchangiaji na yeye aenjoy na ile investment ambayo ameweka. Mwalimu Haruna ameuliza hili swala, mnasaidikaje? Kwa hiyo hizi investment ambazo tunaziwekeza mkiwa mnazitumia ndio kufaidika kwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na chake, Mheshimiwa Katibu, nakaribisha sasa utufungie semina yetu hii ya leo.
Kwanza kabisa naomba niupongeze sana na nishukuru sana uongozi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa kutushirikisha kikamilifu Ofisi Kuu ya Utumishi wa Umma, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora katika maandalizi na usimamizi wa mafunzo haya. Mkurugenzi hapa amenipigia simu sijui mara ngapi katika maandalizi ya mkutano huu, ikiwemo kupatikana mgeni rasmi, lakini vile vile namna ambavyo mafunzo haya tutaendesha na tutayafunga. Na uongozi huu wa mfuko umefanya hivi kwa sababu haswa haswa wakurugenzi, ingawa Ofisi Kuu ya Utumishi wa Umma watumishi wote wa serikali basi wako chini ya usimamizi wa Ofisi Kuu ya Utumishi wa Umma, na mwenyewe hasa kiongozi ni Katibu Mkuu Baraza la Mapinduzi, lakini kwenye utendaji, kwenye utekelezaji, Ofisi Kuu ya Utumishi wa Umma inajisimamia hii kwenye masuala yote ya watumishi wa serikali. Na tulivyoarifiwa kwamba madhumuni ya msingi ya mafunzo haya, kuna changamoto nyingi tu za kiutumishi, lakini imeonekana kwamba kuna haja ya kuandaa mafunzo haya kwa sababu ya changamoto ambazo zipo, na huu kwa kweli ni utaratibu mzuri, kwa sababu kuna mafunzo ambayo watayapanga in advance, lakini kuna mafunzo mengine basi watakuwa wanayafanya kutokana na mazingira yanayojitokeza. Kwa hivyo sasa hivi hata ndugu Thani hapa ambaye anashughulika na masuala haya ya mafao, mara kwa mara tumekuwa tunawasiliana kutokana na changamoto za maandalizi ya mafao ya watumishi wanapotaka kustaafu, masuala ya kuinua mgongo na pensheni, haswa haswa kasoro zilizokuwepo katika kupata taarifa za watumishi wastaafu watarajiwa. Kwa hivyo hizi changamoto ziko nyingi, na nashukuru hapa kuna mada tatu ambazo zimewasilishwa, ikiwemo uwasilishaji wa michango kwa njia ya elektroniki. Mada nyingine ni huduma kwa wateja wa ZSSF na marekebisho ya sheria ya ZSSF ya mwaka 2016. Yale ambayo tumeyazungumza yasiishie hapa, tuyachukue twende tukayafanyie kazi. Najua hapa maafisa utumishi hawapo, kwa hivyo tuyapeleke kwa maafisa utumishi ambao wao ndio wapikaji, ndio wapakuaji, uende wakatekeleze kama ambavyo tumeelekezwa katika kikao hichi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nitamke kwamba mafunzo haya ya siku moja kwa wakurugenzi wa uendeshaji na utumishi na maafisa wote walioalikwa kwenye mkutano huu nimefunga.
Rasmi, asante.
Kama tunavyofahamu, elimu haina mwisho na kujifunza ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kumbuka mafunzo haya yalikuwa na lengo la kutumia mifumo ya kielektroniki ili utoaji wa huduma kwa maafisa wa utumishi uwe wa uharaka na pia wanachama wa ZSSF wapate mafao yao kwa muda mfupi kabisa. ZSSF ni ufunguo wa maisha yako.